Wako watu maabara, watu wamekuja kujitolea damu, si ndio eh? Ili mgonjwa asaidiwe, lakini wakalipishwa 26,000. Jamaa wa damu uko hapo? Yuko wapi daktari wa damu? Umeelewa? Inalipishwa.
Damu ni bure.
Haya, akaambiwa alipe. Yaani wewe acha alipe HBV shilingi 8,000. Nataka nijifunze kwenu. Alipe HCV sijui 8,000, alipe SX match 5,000, alafu kijumlisha 26,000. Mtasababisha kina mama wafe kwa kukosa damu, hamtasababisha? Nilete waliokuja kupanga foleni maabara, waliokuja kupanga foleni waliolipishwa nisilete? Nilete ushahidi nisilete?
Usilete.
Mwambie tu, mwekee. Nilete ushahidi nisilete?
Usilete.
Nilete ushahidi usilete?
Usilete.
Eh?
Usilete kwa leo.
Eh?
Kwa leo usilete.
Kwa leo?
Usilete.
Manake tunachosema tusitaki tuje tuzalilishane, si ndio jamani? Naeleza haya. Swala la damu, si ndio eh? Ni bure sio bure? Tuko pamoja eh? Haya. Natafuta mafaili. Mheshimiwa, watu wanaenda surgery, watu wanaenda wapi, lakini mafaili yanapotea. Hii hela unayosema ni 40% tu ya mafaili yaliyo ambayo mengine yote yanaenda yanaingizwa mfukoni kwa watu. Mtu inatakiwa faili lina 700,000, mtu anamwambia mtu lipa 200,000 sepa. Wanaume wanakuibia. Sawa eh? Unaibiwa kuanzia kuibiwa hela cash, si ndio eh? Unaibiwa muda. Mtu aliyetakiwa azalishe 100,000 kwa siku anazalisha 20,000, si kweli? Alafu unakuja unasema the problem is human resource, wakati Mount Meru inahamisha watu, inaazimisha mpaka human resource. Uongo? Haiazimishi. Eh? Sasa mimi sikatai kwamba wanatakiwa 600 wako 400. Kwani nimekataa? Lakini mbona hawa 400 mnaazimisha?